Arusha leo tukiwa tatu tunafanya mazoezi asubuhi na jioni. Tutakuwa na mechi mbili au tatu zisizopungua za kuangalia tumefikia wapi, progress zikoje. Kwa hiyo baada ya kesho tutakuwa tunajua kwamba lini, Jumamosi, Ijumaa, Jumapili tucheze na tutafute timu gani tucheze nayo. Baada ya hapo tutakuwepo mpaka wiki ijayo kabla ya kuondoka kwa ajili ya kuelekea kwenye kilele cha Simba Week.
Katika hatua nyingine, Abbas Ali akazungumzia swala zima la ratiba ilivyo kwa michuano mbalimbali ambayo inaenda kushiriki kwa timu ya Simba pamoja na mikakati yao katika kuelekea michuano hiyo. Je, wamejipangaje na timu gani ambazo wanaenda kucheza nazo kwa ajili ya kujiandaa kuelekea msimu mpya wa mashindano?
Sio Namungo tu peke yake, kuna Namungo ya kuna timu za nje sio fungua tatu, kuna Fountain Gate wako huku. Kwa baada ya leo kufanya mazoezi kwenye session zetu sita, tutakuwa tunaangalia kwa sababu mechi inayofuata tucheze na nani kutokana na target tuliokuwa nayo, mechi inayofuata tucheze na nani. Lakini timu nyingi majirani zetu kwa maana Kenya, Burundi, Uganda, timu kadhaa zimeonyesha nia ya kuja Arusha kucheza mechi ya sisi. Kwa hiyo tutapokuwa tayari tutasema tayari kwamba mechi siku fulani tutacheza na nani. Kwa wakati huu ni wakati ambao mwalimu anaendelea na programu zake.
Nimepata fursa ya kuzungumza na mashabiki na wadau wa soka katika jiji hili la Arusha kufuatia ujio wa Simba Sport Club katika eneo hili la mkoa wa Arusha. Je, nini matarajio yao kuelekea michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na mashindano mengine? Na huu ndio mtazamo wao.
Mimi jina langu ni Twalibu Ali, shabiki wa timu ya Simba.
Matarajio yako ni nini?
Timu yetu kweli iko Arusha, imeweka kambi hapa Arusha. Matarajio yetu sisi ni tutajiandaa na ligi itakapoanza, lakini mategemeo yetu ni kuwa mabingwa kama miaka yote tunaona ni
Nini kitakupa jeuri mpaka unasema kwamba kuwa mabingwa kwa msimu ujao?
Unajua hata nataka kwanza ni usajili wetu umekuwa makini na tuna wachezaji wazuri, tumesajili kwa uhakika.
Kwa majina naitwa Thabiti Ustadhi, ni katibu wa Simba Arusha. Kwa hapa kwa ajili ya mwendelezo wa pre-season ambaye ilianza kule Morocco kwa takribani wiki 3, lakini imekuja tena hapa Arusha. Kwa huu ni mwendelezo tu wa kuhakikisha kwamba timu yetu inakuwa sehemu salama na inapata utulivu. Kimsingi niwaambie tu kwamba Simba ya mwaka huu itakuwa Simba moto kuliko Simba yoyote ambayo watu wamewahi kuishuhudia kwa miaka ya hivi karibuni, kwa namna ambavyo usajili umefanywa. Lakini sisi ikumbukwe kwamba sisi hatukusajili, sisi tulikuwa tunaongezea zile nafasi ambazo zilikuwa zina uhitaji, tofauti na timu nyingine ambazo zinaonekana zilikuwa zinasajili timu mpya. Niseme tu kwamba sisi tulikuwa tunajazia na timu yetu ni nzuri kweli kweli. Mashabiki waisapoti timu yao kwa kuweza kufanya mambo yale ambayo yanatakiwa kusapoti, ikiwemo kuwa wanachama halisi kwa kuchukua kadi.
Tumejipanga kuelekea Simba Day kwa mambo mengi sana. Tumejipanga kwenda kutembelea watoto yatima, lakini kwenda kutoa misaada kwa watu ambao hawajiwezi. Kama mnavyojua, Simba imeshaweka Simba wiki hii. Kuna mambo mengi sana ya kufanya, kutembelea kwenye watu wenye mahitaji mbalimbali, kutembelea vivutio.
Kikosi cha Simba tayari kipo katika jiji la Arusha ambapo imeendelea na mazoezi yake kujiimarisha kuelekea msimu mpya wa mashindano katika mashindano mbalimbali, lakini hapa ni mpaka tarehe 16 ambapo itakuwa tamati katika maandalizi haya kwa mkoa huu wa Arusha na kuelekea katika maandalizi ya Simba Day hapo Septemba 19. Kutoka Arusha, mimi ni Hababi Mohamed na hii ni Sport Extra ya Clouds FM.